Tatizo la kanisa la leo ni kujua ni matendo yapi yaliyo ya giza, kwa sababu yako matendo yafanywayo na kanisa la leo yaonekanayo kuwa ni matendo ya nuru, lakini kumbe ni matendo ya giza. Yaani kiufupi, fumbo la kanisa la sasa ni kuweza kuijulisha dhambi ni nini, kwa sababu kile kizaniwacho kuwa si dhambi ndiyo dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani leo Wakristo wa sasa hawataki kabisa kukubali miili yao ni hekalu la Mungu. Wanashindana na neno la Mungu. Hivi kweli hekalu la Mungu linavaa suruali? Hekalu la Mungu linavaa mawigi? Hekalu la Mungu lina tattoo? Hekalu la Mungu lina makeup? Mungu ni mtakatifu na mkamilifu. Vazi la Mungu ni jeupe ambao ni utakatifu. Leo hii watu hawataki kukubali. Yaani wanasema ya kwamba sikiliza tu content, yaani sikiliza neno. Hapana. Hapana, lazima tumuelewe shetani. Muonekano wa nje unasadifu muonekano wa ndani. Kimtokacho mtu ndicho kimjazacho mtu. Bwana Yesu akusaidie wewe uliyeng'ang'ania dhambi, matendo ya mwili. Hautamani kuiacha dunia, unatamani kuendana na fashion za ulimwengu. Wachungaji, watumishi wa Mungu, hawa wanaojiita watumishi wa Mungu, angalia kuonekana kwao. Anajivunia tu watu, vimekusanyika, vimevaa suruali, eti vinasikiliza neno la Mungu. Halafu mchungaji huyu eti anahubiri neno. Neno lipi? Neno ni kumbadilisha mtu. Ndio, lazima yako maarifa ambayo Mungu anataka tuyapate, maarifa yaliyofichwa, siri za kubarikiwa. Hizo zitahubiriwa ikiwa kama mtu amefanikiwa kukaa katika utakatifu. Yaani neno na maarifa ya Mungu linakuwa na manufaa kwako ikiwa kama wewe umekubali kuwa mwenda mbinguni. Lakini kama unataka neno la Mungu lililofunuliwa, unataka siri za Mungu za kubarikiwa, ili hali bado ni mtu wa kuing'ang'ania dhambi. Oh my God, sijui ni mbingu gani? Kwa sababu taraja la mwisho la yote, na tunapozungumza kubarikiwa, mimi napenda tu ni simplify in a short word ya kwamba kubarikiwa ni kwenda mbinguni. Kubarikiwa ni utakatifu, wala sio fedha, wala sio fedha. Mtumishi mmoja akawa ananiambia, wewe endelea tu kuhukumu, lakini mwenzio yuko hivi, amevaa raba, yuko hivi, ana jinsi, lakini anapata watu wengi. Nikamwambia, sikiliza, Mungu sio wa wingi, Mungu ni wa ubora. Na nataka nikwambie, Mungu haangalii kusanyiko ya kwamba wangapi wamekusanyika. Tumeagizwa kulifanya kanisa kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Angalia mfano wa wanafunzi wa Yesu, Petro. Yesu alipobebwa kusulubiwa, wakati Yesu anahangaishwa huku na huku, Petro anaulizwa, mbona kutembea kwako, mbona kuvaa kwako, mbona hata ongea kwako? Yani wanafunzi kufanana na Yesu in each and everything. Bwana Yesu atusaidie. Muonekano. Hivi kweli wewe na suruali yako uende ukahubiri na Yesu Galilaya? Kweli? Na viwigi vyako na wanja wako na kope zako na kasuruali kako umebeba Biblia ukahubiri na Yesu? Ingewezekana? Just imagine. Mambo mengine ni ya kutumia common sense tu. Ninachopiga kelele kwa kanisa ni kuijulisha kanisa hata dhambi ya mwili. Muonekano wa mtu una mchango mkubwa sana katika utakatifu. Kuna msemo wa Kiingereza unasema, what you wear defines who you are. Vile unavyovaa inatuelezea wewe ni nani. Hauwezi ukavaa mavazi ya kikahaba halafu na hubiri eti unasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni kahaba. Aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Angalia waimbaji, mimi nashangaa eti kuna mwimbaji mwingine anaimba, angalia jinsi aliyoivaa, halafu shati eti ndani amevaa t-shirt, shati hajafunga vishikizo. Unajua kuna conduct za kiutumishi. Hasa nikizungumza kwa habari ya waimbaji, lazima muelewe ya kwamba ninyi ni wahubiri kama nilivyo mimi. Ndio maana angalia tu, go back to miaka michache ambayo kina Rose Muhando walikuwa wanaimba nyimbo za kubariki nyakati hizo, walikuwa wanaimba sawasawa na neno, ni wahubiri wa kwanza. Bwana Yesu awasaidie sana. Lakini leo hii angalia, imekuja hata kwa wahubiri, mhubiri yuko madhabahuni. Wewe hiyo sio madhabahu, labda ni mtaani. Mhubiri amevaa jezi ya Simba na Yanga anahubiri, kitisheti kimembana.
Mimi wanawaambia watu ya kwamba imefikia hatua Mungu akanikataza. Huwezi ukanikuta nimesimama katika madhabahu na nguo ambayo inaonyesha viungo, pengine nguo fupi. Hapana, siwezi. Lazima tutunze utakatifu wa mwonekano kwa Mungu aliye hai. Ina reflect. Rejea katika Agano la Kale, namna gani kuhani alikuwa akiingia patakatifu. Lakini leo hii angalia vitisheti vya ajabu vimeandikwa vitu visivyoeleweka. Jezi za Simba na Yanga ziko hapo, mtu yuko hapo ana kofia, mwanaume anahubiri. Utakatifu kanisa. Mtumishi usihukumu. Kauli ya kipepo, kauli ya majini, kauli ya mawakala wa adui. Unaweza ukawa unatumikishwa na shetani pasipo kujua.